Huyu hapa ndo mrithi wa mikoba ya Zimbwe Junior, Fadlu Davids aweka wazi, ambapo wakati kikosi cha Simba Sport Club kikiwa tayari kimerejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, imeelezwa kuwa benchi la ufundi lina jina la mrithi wa mikoba ya Mohamed Hussein almaarufu kama Zimbwe Junior ambaye alikuwa nahodha mkuu msimu wa 2024 2025. Zimbwe Junior kwa sasa hatakuwa ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kupata changamoto mpya ndani ya klabu ya Yanga. Benchi la ufundi chini ya Fadlu Davids limemchagua jina la Chamou Karaboue kuwa nahodha mkuu. Chamou Karaboue ni beki ambaye anatarajiwa kuwa nahodha wa timu hiyo inayonolewa na kocha Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini. Rekodi zinaonyesha kuwa Chamou Karaboue alicheza jumla ya michezo 19 ya ligi akikomba dakika 1480 na alitoa pasi moja ya goli ndani ya ligi kati ya mabao 69 yaliyofungwa na Simba baada ya michezo 30. Inaelezwa Fadlu anamwandaa Chamou kwa mrithi wa aliyekuwa beki wa kushoto wa timu hiyo msimu wa 2024 2025 Mohamed Hussein Tshabalala awe nahodha msimu ujao. Beki mkongwe wa kulia Shomari Kapombe ambaye alikuwa nahodha namba 3 katika kikosi hicho, yeye atakuwa wa pili na sio watatu kama ilivyokuwa msimu uliopita. Huyo ndiye ambaye Fadlu Davids na benchi la ufundi wameona kwamba anafaa kuwa kapteni kwa sifa ambayo Simba Sport Club imekuwa ikimweka kapteni, basi inamweka kapteni ambaye atakuwa na majukumu mazito hususan ya kulinda na kuangalia wenzake mbele wanafanya nini. Hii ni kawaida kwa timu za Ulaya na timu za wenzetu ambazo zimeendelea kuwaweka makapteni wanakuwa ni magolikipa kwa kuwa wanakuwa wanausoma mchezo vizuri na kuangalia mbele. Hivyo Fadlu huenda anaona ni vema kabisa beki awe ndo kapteni.